Naam, karibu tena mtazamaji. Mamia ya Waluo walihudhuria tamasha za Piny Luo ambapo wito ulitolewa wa kuwa na mshikamano wa kikanda kati ya watu wanaozungumza Kidholuo. Nyimbo za kitamaduni na vilevile vifaa vya asilia vya kitamaduni vilionyeshwa katika hafla hiyo ambayo ilivutia viongozi wa serikali tofauti pamoja na mawaziri wakuu wa zamani, haswa waziri mkuu wa zamani Raila Odinga. Mhariri Paul Nabiswa yuko hapa, alikuwa kwenye tamasha hizi akaiandaa taarifa hii.
Siku ya kwanza ya tamasha ya nne ya Piny Luo, washirika walikuwa hapa kuendeleza utamaduni wa Waluo.
Joey! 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 Bola Piat! Bola Piat!
Na kwanza historia ya uwanja huu ikakumbukwa.
There used to be tug of war, there used to be wrestling, amen. And then they used to play soccer, girls used to play netball, they used to run.
Mwenyeji wa kikao hiki Gavana James Orengo akataja kuwa sherehe hizi ni za kimataifa.
You have made it possible for two heads of state, sitting heads of state, to come to join with you to celebrate an event in Siaya. But next year, we'll come to you now that you will be the head of Africa to bring us 6, 7, 8 presidents to Migori, or to Homa Bay or to Kisumu.
Jaramogi was an institution builder for the Luo community, for the nation of Kenya, for Africa as a whole.
Nchi za DRC, Uganda, Tanzania, Ethiopia na Sudan Kusini ziliwakilishwa.
We've had a Luo as the president of America. This revolution has not come to stop. We are praying for you from Uganda to have a Luo at the African Union as the chairperson.
Kilele cha sherehe ya leo ilikuwa hotuba iliyokuwa Waziri Mkuu Raila Odinga na kuhudhuriwa na wabunge pamoja na viongozi wa kisiasa wakiwemo magavana wanne wa kanda ya Nyanza. Siku ya kwanza ya sherehe hizi za Piny Luo ilishika kasi sana hapa katika uwanja wa Migwena, lakini kuu zaidi, waandalizi wamesema wanataka kupanua wigo wa maonyesho haya katika miaka ijayo. Paul Nabiswa, NTV.